Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Hakuna chochote katika ulimwengu huu isipokuwa kinamsabihi na kumuhimidia Allah, lakini nyinyi binadamu hamfahamu viumbe vingine vinamsabihi vipi Allah, na Allah ni mpole msamehevu. Qala al-Imamu al-Fakhr, Imamu Fakhru Razi amesema katika kutafsiri aya hii, ai maana yake shahida lahu birrububiyyati walwahdaniyya, viumbe vyote alivyoviumba Allah, mbingu na vilivyomo mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, vinamshuhudia Allah kwamba yeye ndiye mlezi wao, ili viwepo, viishi, vifanye kazi zao, vinasimamiwa na Allah. Hiyo ndo sifa ya Allah ya rububia. Allah ndo mlezi. Sa mlezi husimamia haja za anayemlea, haja, mahitaji yake. Kwa hiyo ukiona jua linaenda, linaendeshwa, yuko anayelisimamia. Ukiona mbingu zimetulia, zimetulizwa, yuko anayesimamia hilo. Ukiona ardhi siku zote inazalisha tu, yuko anayesimamia zoezi hilo. Kwa hiyo ardhi ikipewa majukumu, inatekeleza yale majukumu yake kwa usafi kabisa, bila ya makosa, kwa sababu inashuhudia rububiyatillahi, ule ulezi wa Allah kwake. Inajua mimi nimeumbwa na muumba wangu kanipangia majukumu yangu ya kiutendaji, napaswa nikae sawasawa katika kutekeleza majukumu yangu. Kwa hiyo vya mbinguni na vya ardhini vinamsabihi Allah. Fakhru Razi amesema shahida lahu, kila kiumbe mbinguni na ardhini kinamshuhudia Allah birububiyati, kwamba yeye ndiyo Rabbu, Mola mlezi, walwahdaniya, na vinamshuhudia kwamba yeye ni mmoja peke yake, hana mshirika kwenye kufanya mambo yake, ni Mola mlezi aliye pekee, hana msaidizi, hana mwenza, hana anayefanana naye. Wa ghairihima, na viumbe vingine vinamshuhudia birububiyati walwahdaniya, kwamba Allah ni mlezi na yuko peke yake. Wa ghairihima min asifati, hizi ni sifa mbili za Allah, rububia na wahdaniya. Lakini na sifa nyingine zisizokuwa hizo ambazo anasifiwa nazo Allah, viumbe vyote vinamsifia Allah kwa sifa hizo. Min asifati alhamida, katika sifa nzuri nzuri, jamia ma fi samawati wal ardi, vinamsifia Allah kwa sifa zake nzuri nzuri viumbe vyote vilivyoko mbinguni na viumbe vyote vilivyopo ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na Allah ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Yani huwa al-ghalibu alladhi la yughlabu fi mulkihi, Allah ni mshindi ambaye hashindwi kwenye ufalme wake, kwenye mamlaka yake mbinguni na ardhini. Yeye ndiye muamuzi wa mwisho aliyekitenza nguvu kila kitu. Alhakimu fi sunaihi, Allah ni mwenye hikma katika anayoyafanya. Kila analolifanya analifanya kwa hikma ya hali ya juu. Alladhi, Allah ndiye ambaye la yafalu illa ma taktadhihi alhikma, hafanyi jambo ila hulifanya kwa namna ambayo hikma inataka iwe hivyo. Ndio ile kukiweka kila kitu mahala pake inavyostahili. Aya ya pili akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lima taquluna ma la tafalun. Hii ndo lile himizo la mtu akiahidi jambo sawa sawa kwamba alimuahidi Allah mwenyewe au kamuahidi kiumbe mwenziwe, kuungwana ni kutekeleza alichoahidi. Wanasema Waswahili, ada ya mja kunena. Yaani binadamu kazoea sana kusema, mdomo ni wake anauachia tu, lakini yale unayoyasema uyaweke katika memory, uyazingatie. Muungwana ni kitendo.
Katika wasemaji waungwana ni wale ambao yale wanayoyasema yanakuwa yako sawa na matendo yao. Anachokitamka mtu mdomoni mwake na moyoni kakiseti vivyo hivyo, na kwenye vitendo huonekanwa anatenda kama vile alivyosema. Huyu ndo muungwana. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, lima taquluna ma la tafalun, ndo nini kusema maneno msiyoyatekeleza? Ndo nini kuahidi halafu havionekani hivyo mnavyoviahidi kuvitendea kazi? Yani ya ayyuhalladhina sadaqu llaha wa rasulahu, enyi watu ambao mmemsadiki Allah na mtume wake. Lima taquluna bialsinatikum shay'a wala tafalunahu, ndo nini kujisemea maneno kwa ndimi zenu halafu hamuonekani kuyatendea kazi kwenye vitendo. Nta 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 nta, halafu halionekani hata moja alilosema nitafanya, nitakwenda, nitadumu na jambo hili, nakataa sitofanya jambo hili, halafu anafanya kila siku. Sasa nyinyi mkoje binadamu? Kwa nini? Ndo vipi kusema jambo halafu mnasubiriwa utekelezaji wa mliloahidi, utekelezaji hauonekani? Ndo vipi hivi? Lima takuluna, kwa nini munasema maneno kwa ndimi zenu, ma la tafalun, ambayo practically hamuonekani kuyafanya. Ya ayyuhalladhina sadaqullaha wa rasula, enyi ambao mmemsadiki Allah na mtume wake. Lima taquluna bialsinatikum shay'a, kwa nini mnasema maneno kwa ndimi zenu, wala tafalunahu, wala kivitendo hamyatekelezi. Wali ayi shay'in taquluna, na kwa sababu gani huwa mnasema nafalu, tutafanya, ma la tafalun, jambo ambalo halafu halionekani kuwa mmefanya. Kwa sababu gani mnasema tutafanya halafu hamfanyi? Minal khairi wal ma'rufi, katika mambo ya kheri na mema. Sitoacha kuswali halafu unaacha kuswali. Sitoacha kusaidia uwezo nikiwa nao, ukizidishiwa uwezo ndo unasahau kabisa kusaidia. Sitodharau swala za usiku, wewe ndo unalala mpaka kupitiliza hata faradhi ya asubuhi ikakushinda. Sasa kwa nini kusema maneno midomoni halafu kwenye utendaji mkawa hamuonekani katika haya haya mambo ya kheri na mambo mema? Wa huwa istifhamun ala jihati linkari, Allah kauliza swali lakini lengo lake ni kukataza tabia hiyo, hataki. Msijisemee maneno, msiahidi ahadi halafu mkaona hamuonekani kwenye utekelezaji. Ndo maana yake. Istifhamun, hilo ni swali kauliza, ala jihati linkari wa tawbikh, lengo lake makusudio yake ni kukataa, hataki tabia hiyo na anawabeza wenye hiyo tabia. Si tabia nzuri, si watu wenye kupendeza, wenye tabia ya kuahidi alafu wakafanya khiana, wakaenda kinyume na ahadi zao. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, hadha inkarun, hili ni katazo, ala man yaidu adan, anakatazwa mtu ambaye huwa anaahidi ahadi fulani, au yakulu qawlan, au anasema neno la yafi bihi, alafu halitekelezi. Ni katazo, Allah anakataza, anakatazwa mja kuwa anaahidi ahadi alafu akapotezea, haitekelezi, au anasema neno la kheri, wanafarijika na wanafurahi waliolisikia kuona linatekelezwa, lakini msemaji wa hilo neno la yafi bihi, halitekelezi, hakuna wafaa. Wa fi sahihaini, imekuja hadithi katika Bukhari na Muslim kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ayatul munafiqi thalathun, Alama ya mtu asiye na imani vyema kwenye dini, ukitaka kumjua mtu mnafiki, maana imani yake kwenye dini sio nzuri, alama za mtu kama huyu ni tatu. Ya kwanza kabisa, idha waada akhlafa. Muumini wa kweli hafanyi kosa hili, lakini yule mwenye imani haba, imani dhaifu, ndo anayeonekana kufanya makosa haya. Idha waada akhlafa, mtu mnafiki siku zote akiahidi kwenda kinyume na ahadi yake, anakuwa si mtekelezaji. Mtu akishashiba imani anajua hili ni kosa na ni ila ambayo yeye mwenyewe inampunguzia hadhi, anaonekana si mtu wa kheri, si mwema mbele ya Mola wake. Na mumin hasa yule aliyefikia daraja ya ihsani kama tunavyosifiwa, huwa anajihisi yuko karibu na Mola wake saa zote, anaona aibu na shida kukutikanwa na vijikosa kama hivi vinavyoepukika kwa imani yake. Lakini asiye na imani hana tatizo hata kidogo kuahidi alafu asitekeleze. Ni sawa sawa na ile hadithi inasema, innal munafiqa, hakika ya mnafiki, idha adhnaba dhanban, anapofanya dhambi, yara dhambahu kadhubabatu tatiru fawqa anfi, dhambi yake huidharau, huidogosha, akaona jambo la kawaida tu. Mfano wake kama nzi anayerukaruka hapa juu ya pua yake, sio katua, anarukaruka fauqa anfihi, akimfanya hivi labda ataondoka. Anafanya mijikosa mikubwa mikubwa, halafu hujichukulia akafanya jambo la kawaida tu, wala hana wasiwasi. Ni ishara ya kwamba imani yake kwenye dini upande wa Mola wake sio nzuri, hayuko imara. Walmu'min, lakini mu'min idha adhnaba dhanban, anapoteleza akatenda dhambi, yara dhambahu, huona lile dhambi lake, kaljibali taqau alaihi, kama mlima umemwangukia, kawekwa chini ukang'olewa mlima ukawekwa juu yake. Hana raha katika hii dunia akijisikia kakosea, na kwa sababu hukosa raha ndo utamuona hata uso unabadilika, anakuwa na huzuni, anakithirisha sana kuomba msamaha, kutaka toba kwa Mola wake. Kosa alilolifanya limemuuma, kwa hiyo huwa anatengeneza mazingira ya kutafuta kusamehewa na kulinda ule ukaribu wake baina yake na Mola wake. Mnafiki hakumbuki toba wala istighfari, anafanya makosa alafu akayadogosha akayaona ya kawaida. Lakini mtu mwenye imani mambo kama haya yanamnyima raha, akiteleza huwa anapata shida sana muumini. Kwa hiyo alama za mnafiki, na mnafiki ni mtu muumini lakini imani yake kwenye dini sio nzuri, hajaamini vizuri. Sasa mnafiki idha waada akhlafa, siku zote akiahidi huenda kinyume na ahadi zake, anakhalifu miadi. Wa idha hadatha kadhaba, akiongea siku zote huwa hasemi kweli, husema uongo. Muumini anaogopa sana kusema uongo, lakini mnafiki inakuwa ni kama chai tu yeye kila siku, asubuhi, mchana, jioni. Akizungumza kwenye mazungumzo yake utagundua anatia na uongo. Wa idha atumina khana, na muumini akiaminiwa pahala kapewa jukumu zito, anafanya khiana kwenye jukumu alilopewa. Hii ni hadithi iko katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Kwa hiyo anakataa na anachukia Allah tabia hiyo, na ndio maana hapa akasema lima taquluna ma la tafalun, na wameitwa watu kwa lugha ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, lima taquluna ma la tafalun, why, kwa nini unajisemea tu mineno halafu hamuonekani kutekeleza yale mliyoyasema. Thumma akada al-inkara alaihim, halafu Allah kule kugomba kwake na kukataza kwake akakutilia mkazo, akaweka taukidi biqaulihi, kwa kauli yake iliyofuata, kabura maqtan. Almaqtu ni chuki, kuchukia jambo. Kabura maqtan ni chukizo kubwa, inda Allahi, mbele ya Allah. Lakini Nyie mtachukulia kawaida, lakini mbele ya Allah ni chukizo kubwa, ni jambo linalochukiza sana. Antakulu ma la tafalun, nyinyi kujitengenezea tabia au mazoea ya kusema sema maneno, kuahidi ahidi ahadi, halafu mkaacha kutekeleza mlichoahidi. Allah anachukia sana. Kabura maqtan, ni chukizo kubwa mno, inda Allahi, mbele ya Allah, antaqulu, nyinyi kuwa na tabia ya kujisemea semea maneno, ma la tafalun, ambayo hamuyatekelezi. Maana yake azuma fi'lakum hadha bughdan inda rabbikum, kitendo chenu kama hichi kinakuwa chuki yake ni kubwa mbele ya Mola wenu. Azuma fi'lakum hadha, azuma fi'lukum hadha, kitendo hiki mkifanya inakuwa azuma bughdan inda rabbikum, chuki inakuwa kubwa, anachukia sana Mola wenu. Mkifanya makosa kama haya nyinyi mnachukulia madogo, lakini Allah kwake anakuwa anakasirika sana. Antakulu, kuwa na tabia ya kujisemea semea, kuahidi ahidi, ma la tafalun, mambo ambayo halafu hamuonekani kuyatekeleza. Mola wangu nimekoma, sifanyi tena. Ukiondoka hapo tu unaenda kufanya lile lile. Mola wangu nimesikia jambo hili sitaacha maishani mwangu, halafu mwisho wake ndo unakuwa pale pale hulifanyi tena. Allah anakasirika na anachukia. Kama unavyoongea na binadamu mwenzako ukajikomiti kwamba nitafanya, tutaonana, tutafinya, halafu ukakhalifu anavyokasirika, basi Allah ni zaidi. Unamdanganya, nitafanya halafu ufanyi, sitoacha halafu unaacha, unapotezea mbali. Ni mambo yanayochukiza sana. Antakulu shay'an, anachukia sana Allah nyinyi kuwa mnasema jambo, thumma la tafalunahu, halafu hilo mlilosema mliloahidi hamulifanyi. Wa antaidu bishaiin, halafu anachukia Allah nyinyi kuahidi kitu, thumma tuwafauna bihi, thumma la tufuna bihi, halafu hamtekelezi kile mlichoahidi. Qala Ibn Abbas, amesema Ibn Abbas, kana nasu minal mu'minin. Aya hizi zilishuka kwa sababu kana nasu minal mu'minin, walikuwepo watu katika waumini, yani si makafiri, ni waumini. Kabla an yufrada aljihad, kabla jihadi haijafaradhishwa, kabla haijaja aya kuwaambia mmefaradhishiwa vita, mmeidhinishiwa sasa mpigane. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, kuanzia sasa wameidhinishiwa wale waliokuwa wananyanyaswa kwa muda mrefu wapigane kwa sababu wamedhulumiwa, sasa wakati wao wa kulipiza. Au aya inasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, imeshafaradhishwa vita kwenu ijapokuwa ni jambo linalochukiza, lakini sasa hivi hili ni faradhi. Sasa kabla hayajaja maneno kama hayo ambayo yanaainisha hili suala sasa hivi ni faradhi, kabla haijafaradhishwa jihadi, watu walikuwa yakuluna, wanasema lawadadna anna Allah azza wa jalla dallana ala ahabbil a'mali ilayhi fana'mala bihi, tunatamani lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angetuelekeza amali anayoipenda sana akatuambia tuifanye. Walijiona wameshiba kiimani, wako vizuri, wanatamani wawajibishiwe jambo analolipenda sana Allah, awaagize wafanye, alafu wafanye. Fa akhbara Allahu nabiyahu, Allah akamjulisha nabii wake, ahabba al-a'mali, amali anayoipenda zaidi, imanun billahi la shakka fihi. Kwanza ni imani, kiumbe amwamini Mola wake, imani isiyo na shaka ndani yake. Halafu baada ya imani, chini ya imani kuna mambo ya uwajibikaji ndio yanakuja.
Wa jihadi ahli maasiyatihi, hawa waumini wasio na shaka kwenye imani yao, amali bora kwao anayoipenda Allah, wapambane na wale watu wanaomuasi. Yani Allah ana jambo lake hapa kwetu, anataka tulitunze, tulienzi, tuliendeleze. Kila likimea yeye ndo anafurahi. Lakini miongoni mwetu kuna watu hilo jambo linalotakiwa kutunzwa wanalichafua, wanalibomoa, wanataka litoweke. Hawa tupambane nao, kile cha Allah kibaki tukilinde, tuwadhibiti wale wanaokichafua au kukiharibu. Kwa hiyo baada ya kuamini kumwamini Allah, kitu bora zaidi ni kupambana na hawa waharibifu wanaotaka kumchafulia Allah lake analolipenda. Ndio jihadi hiyo. Jihadi ni upanda uwanja mpana. Kwa hiyo walikuwa wanasema watu kabla ya kufaradhishwa jihadi, lawadadna, tunatamani, anna Allah azza wa jalla, kwamba Allah mwenye nguvu na utukufu, dallana ala ahabbil a'mali ilayhi fana'amala bihi, atuelekeze amali anayoipenda zaidi tuitekeleze, tuifanyie kazi. Fa akhbara Allahu nabiyahu, Allah akamjulisha mtume wake, anna ahabba al-a'mali, kwamba amali anayoipenda zaidi Allah, imanun billahi la shakka fihi, kwanza ni imani ya kumwamini Allah isiyo na shaka ndani yake. Kwa hiyo wapatikane quality mu'minin, waumini wa kiwango, imani yao kwa Mola wao isiwe na shaka yoyote. Halafu waumini hawa wa jihadi ahli maasiyatihi, wapambane na wale katika viumbe wanaomuasi Mola wao, wawadhibiti. Ikiwezekana kama wanarekebishika warekebishe, watengeneze imani zao na wao. Haiwezekani kama ndo wanaleta uharibifu, basi wadhibitiwe wao kwa njia hiyo ya jihadi. Alladhina, watu ambao waumini wanatakiwa wapambane nao, alladhina khalafu limana, ni wale wanaokinzana na imani. Wao hawataki kuamini, walam yaqiru bihi, wala hawataki kuzihadithia nyoyo zao kuikubali imani. Watu wakikosa imani ndo wanaokuwa maadui wa imani yenyewe na wale waumini. Kwa hiyo waumini nao wasipokuwa wamejikaza wakawa na wamesimama kidete kujilinda, watatoweshwa na wasiokuwa waumini. Ndio maana wakaambiwa wapambane nao,